Wamunyoro hoi! Hii ni watu ya Wamunyoro, muko salama hapa? Wamunyoro mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati murauga atia? Asante sana watu ya nyumbani, thank you very much. Mnajua nimekuwa hapa karibu siku 60 nikiwa na wageni kutoka pembe zote za Jamhuri ya Kenya, nikisikiza maoni ya Wakenya na vile wanataka tukae, na siku zangu karibu zinafika mwisho. Sasa nikasema niite watu ya nyumbani tukule pamoja na niambie nyinyi asante. Vile mumevumilia mimi na wageni, hamkuji kunisumbua, si ndio? Nimesema asante sana, lakini simulijua nitamuita tu, simulijua nikimaliza na wageni nitamuita. Sasa mimi nataka niseme asanti, watu wamekuja kutoka kila pahali, watu ya kanisa, wafanyabiashara, watu wa Masai, wa Kalenjin, watu kutoka Pwani, kutoka Turkana, na nimesikiza maoni yote na iko mzuri na si mbaya. Sasa ninapanga serikali ijayo, si ndio? Si ile ingine tulipanga hapa, si Kasongo alikuwa hapa akaomba tumsaidie, tukamsaidia, akifika akatusaliti, akatugeuka. Si ni sisi wale wale? Kuna pahali tumeenda, sisi tutampangia aende asiende, eh? Si alituaibisha sana, akatunyang'anya kiti, tumejitafutia. Akipitia hii mtoto naitwa Wamumbi, ni msaliti si msaliti? Aende asiende? Na hii wa Matinga na huyu wa Mukami, si walituaibisha wakatunyang'anya kiti ya nyumbani. Siku nilikuwa na kiti, si mlikuwa mnafaidika? Lakini hakuna shida, Mungu anatupatia nafasi ingine, si ndio? Nimepanga na iko sawa. Nimeenda Kenya yote, wanasema Riggy G asimame kiti ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo nyinyi mtashikilia hapa nyumbani, mimi nimewacha nyinyi hapa mshikilie, si ndio? So mimi nimekuwa hapa, hii kikao nitafunga Jumatatu. Nitakuwa na group moja ya Mount Kenya North. Unajua tulikuwa na Mount Kenya West, tulikuwa na Mount Kenya East ile ya Wameru na Waembu na Watharaka. Sasa tuko na Mount Kenya South ya Wakamba. Sasa tuko pia na Mount Kenya North ya watu ya Isiolo na Marsabit. Tunataka hii mlima yetu ikue kubwa, ndio hii mtu aende nyumbani, si ndio? Tukiunganisha Mount Kenya West, Mount Kenya East, Mount Kenya South, Mount Kenya North, ameenda nyumbani, hajaenda? So nitakuwa siku ya Jumatatu nitakuwa na hiyo watu ya Mount Kenya North, alafu nitakuwa na vijana hao majenzi, alafu nifunge hii kikao, nitoe hizi mahema, alafu nielekee Amerikani, niende huko. Na hata huko nimeenda kazi, siende kupumzika, nimeenda kupanga hii maneno. Na mnanijua, si mnanijua? Nikimwambia hii jamaa ataenda nyumbani, mnaniamini? Mnajua ataenda? Mimi nitapanga. Na nimeshikana na Wakenya wengi sana, na mambo si mbaya. Mimi nataka kwenda huko kwa Wakalenjin kesho, Emurua Dikirr, wamenialika huko. Huyu Kasongo na Murkomen wananitisha ati nisikanyange huko. Nataka mniombee. Mtaniombea? Mtaniombea? Ndio nikienda kwa Wakalenjin niende na nirudi, mniweke kwa maombi. Lakini hatuogopi, hatutishwi. Hawa Wakalenjin wameniambia kuja, tutakulinda, usiogope. So mimi kesho nitakuwa pahali naitwa Emurua Dikirr. Leo naenda Murang'a. Siku ya Jumamosi nitakuwa Embu. Siku ya Jumapili nitaenda kanisa Karatina, niende Kirinyaga. Monday nikuje nikuwe na hizo vikao. Siku ya Wednesday nimalizie Kikuyu. Jioni hiyo Mungu akinijalia niingie ndege niende Amerikani. Nataka muombee safari yangu. Mtaiombea? Mtaiombea? Si muko sawa hapa nyumbani? Muko na wasiwasi yote? Muvumilie tu. Muvumilie. Imebaki 356 days. Unajua mtu akifungwa jela anahesabu zile siku zimebaki. Sasa kazi yenu ni kuhesabu? Na msijali. Ile kazi nilikuwa nimeanza hapa ya kuandika watoto na nini, nitakuja kumaliza. Kama hii watu wangenifukuza, hii vijana wote, si ningekuwa nimechukua.
Si watu walitukosea sana. Huyu wa Mombi mtakuja kumsamehe? Si atapata kivumbi? Na huyu wa Matinga. Mimi niwaambia hii kiti walikuwa hapa wametunyang'anya. Nilikuwa hapa, nikiwa hapa nilisaidia, sikusaidia? Na bado. Si sasa nitapata ile kubwa. Lakini hata nikipata ile kubwa hamtakuja State Lodge, mtakuwa mnakuja kuniona hapa nyuma Munyoro. Hapa. Si hapa ndio kwetu? Si waliponifukuza, si nirudi hapa? Si mlinikaribisha? Si mimi nataka niseme asante. Si mkasema kama mtoto wetu amefukuzwa ni wetu. Hiyo Wamunyoro walikuwa wanatudharaulia, inajulikana Kenya haijulikani. Mnajivunia Wamunyoro? Mnajivunia? Kila mtu nataka kuja Wamunyoro. Na mimi hapa situmii chochote. Ng'ombe imekuliwa hapa zaidi ya 700, watu nalete. Mbuzi maelfu, mchele, mandizi. Mimi hata sijaona mapenzi ya Wakenya. Chakula hapa kila siku watu naleta hapa. Mimi sinunui chakula, watu ndio wanakuja hapa kwa sababu wanataka nisaidie kuokoa nchi yetu. Ndio turudishe Kenya pahali Mwai Kibaki alituachia. Nĩguo andũ aitũ, nĩ mũkũnyitĩrĩra mũciĩ, nĩ mũkũhoera, eh? Na mũtikamake, gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Thikũ icio njikarĩre gũkũ rĩ, mũreciria nĩ toro? Ithe mũtiũĩ nĩkĩ ndĩreka? Mũtĩ ũyũ ũrĩ haha, ko no warie ũyũ. Maũndũ marĩa ũngĩaria, kũmaka mũngĩmaka. Mũndũ ũyũ nake nĩ atũbangĩire, na ithuĩ tũramũbange. Mũkungi rĩ, akorire ũ? Mũkungi akorire ũ? Na andũ acio maceraga nake. Mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũici, mũcera na mũragani, mũcera na gĩthĩnji. Nĩguo andũ aitũ, niĩ nĩ ndakena tondũ ndathiĩ Mũrang'a ndĩ mũcerere, na mũkĩrĩ andũ akwa nĩ mũgĩũkire, ona mwakĩingĩha gũkĩra irio iria ikũrugĩtwo. Kana inyuĩ mwaigua nĩ ndetananga, kaĩ muma kũ? Eh? Muma mũgũnda? Mwaumĩra? Mwatiga wĩra? Haiya. Nĩ kũnyenda? Ndakena mũno. Eh? Ndakena mũno. Reke nyumagare, mũtikambe gũthiĩ mũikare o ũguo. Nĩngũtiga nyina Gachagua, mũrĩithi wa Kaboboya. Nĩ ũgũteithia nyina Gachagua tondũ ndangĩhotana na andũ aya.